Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oya Konde Boy. Eh bana, umepata habari kuhusu Brother Hamisi? Naona amekuwa ni follow bana. Kamwacha Sadala peke yake. Na anahisi labda kufanya hivyo inaweza kukukwamisha kaka. Na mimi nimesha mchana asubuhi tu kwamba wewe Hechi sio mfalme wa Mwanza na una kitu chochote cha kuongea cha kumtetemesha Konde Boy. Vitu vyote unavyotaka kuviongea tunavijua sisi. Una kitu kipya cha kukiongea au vipi bwana? Kwa hiyo Konde Boy tumetishiwa huku bwana na Brother Hamisi. Ila sidhani kama ataweza, maana wameshindwa miamba bana, majabali, watu wa maana, na wameshindwa kumuzisha Konde.
Naam, mtazamaji wa Drama TZ bwana, mara nyingine tena tuko na Abi Kubanga. Leo tunapiga naye story kuhusiana na mambo ambayo yanaendelea huko mitandaoni. Bwana Abi, mambo vipi?
Poa mzee, inakuaje?
Bwana, kama kawaida bwana, kuna issue sasa hivi tumekuja tena tupige story kuhusiana na hizi situation ambazo zinaendelea online sasa hivi kuhusiana na timu nzima ya Konde Gang.
Yeah. Kwani kuna situation gani mzee?
Wewe mwenyewe unaelewa. Wewe mwenyewe unaelewa nini kime happen. Kwanza kabisa bwana Harmonize, tuanzie kwanza kwenye story mbili tatu ambazo zimepita hivi karibuni.
Yeah. Yeah.
Harmonize bwana ameamua kuja na ili tamasha ambayo inafahamika kwa jina Afro East Carnival. Unahisi kwamba itakuwa na impact gani ukiwa kama moja kati ya wadau wa Konde Gang?
Yeah. Litakuwa lina impact kubwa sana kwa sababu kwanza litatoa ajira kwa watu. Yeah, of course. Kwa hiyo naona itakuwa ina impact kubwa sana. Hakuwezi kufanyika kitu ambacho hakina faida. Kwa sababu atavoandaa ile show, atavoandaa ma stage, atavoandaa nini, watu watakuja, watu watatengeneza ma stage, watu watasimamia muziki, watu watasimamia, kwa hiyo watu watapata ajira. Yeah.
Huko mitandaoni bwana, watu wanapiga kelele, wanadai kwamba kwa namna moja au nyingine bwana Harmonize anabaguliwa kwa sababu juzi hapa ametoa listi lineup ya wasanii ambao watapanda pale Tabata katika tarehe 5 hiyo, lakini kuna baadhi ya wasanii wameanza kucomplain kama vile Jux na Darasa. Unahisi kwamba kuna nini hapa kinaendelea labda?
Sijajua kiundani, lakini kwani unaonaje ikiwa kama wameamua kuitengeneza hiyo ili kufanya show yao hiyo nzuri? Pia inawezekana ikawa hivyo.
Ni kweli kabisa, hiyo pia inawezekana ikawa hivyo. Kwa hiyo Harmonize ni trick inawezekana ametumia.
Yeah, inawezekana ikawa ametumia trick ya kimziki kwamba tunafanya hivi, tunajua italeta impact, watu watakuja, watu watajaa na kila kitu. Show lazima iongelewe babu, huwezi kupiga show tu hivi kimya kimya. Yeah.
Na pia vile vile bwana Harmonize amekuwa ni mtu ambaye anajilipua kweli kweli, yani katika masuala ya kuchafua mwili. Nadhani umeona hivi karibuni bwana Harmonize ameamua kuchora tattoo usoni.
Ongeza tatu. Unyamwezi, unyama mwingi. Unajua Konde bana anafanya mziki, lakini ukimwangalia mazingira yake Konde bana anaadapt sana tabia za mbele yani. Yeah. Kwa hiyo anafanya mziki wa kisasa na anaadapt tabia za mbele. Na mbele ndio iko hivyo mzee. Ili uwe msanii mkubwa ni lazima ujichitue. Ili uwe msanii mkubwa ni lazima ufanye vitu tofauti na raia, lazima ufanye vitu tofauti na wasanii wenzako. Wewe ndio unakuwa mkubwa zaidi. Yeah.
Na hii bwana tumezoea kwamba kule mbele bwana marapa ndio huwaga wanachafua sana sura, lakini kwa mziki ambao wanaimba Harmonize na kuchafua uso, wewe unaionaje?
Imekaa poa tu. Mbona kuna watu ambao wanaimba mbele na wenyewe wamejichora matatu vile vile. Wapo ambao wanaimba na wanachora tattoo. Kwa hiyo tattoo sio kitu kibaya kwa upande wangu. Kwa maana muziki bana, tattoo inaleta flavor fulani hivi.
Sawa sawa.
Kwa hiyo sio kitu kibaya sana.
Kwa hiyo unyama mwingi au vipi?
Unyama mwingi. Konde ametisha sana. Mwenyewe nimeipenda ile tattoo na nafikiria nikapige. Si unajua mimi na Konde Boy tena. Nafikiria nikapige ile na mimi ule unyama.
Vinyota nyota nini usoni?
Vinyota nyota nini?
Bwana, tumeona hivi karibuni pia vile vile bwana mshikaji ameamua bwana atoe injili. Lakini sasa katika ile injili ambayo ameamua atoe moyo, tunaona kwamba kuna msanii wa injili mwingine Goodluck Gozbert bwana kama alikuwa anamdisi hivi kiaina. Hiyo unaimekaje kaje? Ni wewe ukiwa kama mdau unaona kwamba inakuwaje wasanii wanakuwa kama vile wanapigana vita katika nyanja tofauti tofauti za muziki wao?
Akimdisi Guzbert anakosea kwa sababu Konde Boy anafanya vile kwa sababu kujenga mziki wake pia, kwa sababu unapotaka kufanya mziki kama wa injili au gospel, jua kuna mashabiki wengine pia unataka kuwakusanya upande, kwa sababu kuna watu wanaamini kwamba mziki ni uhuni, mziki ni uhuni, lakini ukija kumrudia Mwenyezi Mungu kidogo mtu anaamini kwamba kumbe wanamziki pia wana hofu ya Mungu. Kwa hiyo Guzbert mimi naona ndo anakosea, anamdisi hao, kwani hakuna mtu ambaye yani Harmonize hana haki ya kuimba nyimbo.
Bwana HBABA amesema kwamba leo usiku kuna siri kibao ataka azidondoshe. Kuna vitu ataka avizungumze ambavyo vimepelekea yeye kufanya maamuzi ambayo ameyafanya. Je, unahisi kwamba kuna kitu chochote kile ambacho kipo low key chini ya kapeti ambacho labda kama vile anawatisha nacho anaweza akazungumza kwa mashabiki?
Hana kitu chochote, hana kitu hata kimoja cha kukiongelea pale HBABA. Kitu ambacho atakiongelea yeye atazungumzia tu bana Country Boy wamemnyang'anya crown, hivi vitu vya ataongea pumba zake tu, atakuja ataongelea masuala ya Brianna labda. Mimi najua katika hizo mada atakazoongea Brianna atakuwepo, Country Boy sijui swala la kunyang'anywa gari ata. Sasa Country Boy ameingia mkataba pale na Konde Gang. Alipoingia mkataba na Konde Gang, ile gari alipewa kwa sababu msanii lazima umbrand, lazima umpe gari au vipi bana? Lakini unapompa gari mnampa kwa makubaliano, ni lazima arudishe baadhi ya kiasi taratibu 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 mpaka kuna kiasi ambacho mmekubaliana, ile gari inakuwa ya kwake. Sasa Country Boy mziki wenyewe si unauona baba, mziki hauna show, mziki hauna kitu chochote. Country Boy hajarudisha hela. Kwa watu wamechukua gari, na tumechukua gari kwa sababu tunajua kuna upande wa pili pia, kama kuna firigisu fulani zimefanyika. Kama ingekuwa Country Boy kweli yuko free, angemwachia tu bana kanani bana. Hii crown ya Kajala si ipo pale mpaka leo mzee. Hakuna hata mtu anaendesha, ipo tu pale. Kwa hiyo ilikuwa inawezekana tu hata Country Boy kumpa ile gari. Lakini inaonekana kabisa kama Country Boy kunawezekana pia akawa amesawishiwa, afu kiangalia hajamaliza mkataba. Sawa, mbona harmonize alilipa tena milioni 600? Kwa hiyo alikuwa amemaliza mkataba wake angepewa tu ile gari.
Pia na kuna issue bwana ya hii gari ya Angela nayo pia walisema kwamba imepotea. Hiyo issue hatujui imefika ifikaje, nimekuwaje. Angela naye pia inawezekana kwamba amepokonywa gari au ni nini hasa kili happen.
Angela hajapokonywa gari. Unajua kwanza Konde jamani, watu wanamchukuliaje? Konde ni tajiri jamani. Konde ana hela kibao. Angela hajampokonya gari. Anachofanya Angela, Ibra anawalea kama ndugu zake. Angela akamchukua kwenye familia yake kabisa. Ibra akaenda kumchukua kwenye familia yake, wazazi wanatambua, kwa hiyo anawalea kama ndugu zake. Anapoona wako wrong, alafu anaona kabisa labda hiki kitu ndio kinasababisha. Kwa hiyo anawakanya kama ndugu zake, anaweza akaamua tu basi wewe acha hiyo gari hapo wiki moja. Si ndugu zake? Anaacha gari hiyo ndani. Baadaye kaka baadaye anamuonea huruma, chukua gari yako bana. Hivyo vitu vinawezekana kwa sababu mtoto anapokosea ni lazima umkanye. Angela kuna muda anaweza kama amekosea au Ibra anaweza kama amekosea. Umeshanielewa bana? Au unaweza unajua ukiwa na gari yenyewe linaleta kimwekumweku, unaweza kujikuta unapiga piga miround tu ambayo haina issue yoyote. Na yule ni brand, msanii mkubwa. Kwa hiyo anaweza akagundua, hii gari labda ndio inasababisha apige mizunguko ambayo haina sababu. Hebu Angela acha kwanza hiyo gari hapo. Sababu nakwambia kitu fulani usikie. Wale ni ndugu zake. Kwa hiyo kuwakanya ni vitu vya kawaida. Haina maana eti kwamba eti amemnyang'anya gari kwamba Angela ndo atatembea na miguu au si ndo ni hakuna kitu kama hicho bro. Harmonize ana hela kibao tu, wala ana shida na crown hizo.
Sawa sawa. Bwana umemzungumzia Ibra hapa, ni kuna kitu bwana pia Ibra ameahidi kwamba anakuja na album, na katika album yake kwanza kuna nafasi aliwapa mashabiki wachague labda album ile ipewe jina gani. Sasa ukiwa kama moja kati ya mashabiki wa kwanza, ni shabiki namba 1 kindakindaki wa Konde Gang, wewe unahisi kwamba album ya Ibra ingepewa jina gani sana sana? Ni kama ndio umepewa hiyo nafasi ya kuibatiza na wewe pia wanakufuatilia sana. Iitwaje labda?
Mimi niliweka comment yangu pale, niliandika The Next King na watu walilike sana ile comment. Kwa hiyo inaonekana kabisa jina ambalo nililitoa watu walilipenda. Mimi natamani albamu yake iitwe The Next King kwa sababu naamini kabisa mfalme ambaye anafuata kwenye muziki ni Ibra TZ.
Yaani hiyo sasa ukizungumzia King hapo umemgusa pia Akiba. Kwa hiyo baada ya Akiba ina maana kwamba Ibra ndo analisi hilo game. Okay.
Sio baada ya Kiba babu, baada ya Konde.
Bwana HBABA amesema kwamba leo usiku kuna siri kibao atakazidondoshe. Kuna vitu atakavizungumze ambavyo vimepelekea yeye kufanya maamuzi ambayo ameyafanya. Je, unahisi kwamba kuna kitu chochote kile ambacho kipo low key chini ya kapeti ambacho labda kama vile anawatisha nacho anaweza akazungumza kwa mashabiki?
Hana kitu chochote, hana kitu hata kimoja cha kukiongelea pale HBABA. Kitu ambacho atakiongelea yeye atazungumzia tu bana Country Boy wamemnyang'anya crown, hivi vitu vya ataongea pumba zake tu, atakuja ataongelea masuala ya Brianna labda. Mimi najua katika hizo mada atakazoongea Brianna atakuwepo, Country Boy sijui swala la kunyang'anywa gari ata. Sasa Country Boy ameingia mkataba pale na Konde Gang. Alipoingia mkataba na Konde Gang, ile gari alipewa kwa sababu msanii lazima umbrand, lazima umpe gari au vipi bana? Lakini unapompa gari mnampa kwa makubaliano, ni lazima arudishe baadhi ya kiasi taratibu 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 mpaka kuna kiasi ambacho mmekubaliana, ile gari inakuwa ya kwake. Sasa Country Boy mziki wenyewe si unauona baba, mziki hauna show, mziki hauna kitu chochote. Country Boy hajarudisha hela. Kwa watu wamechukua gari, na tumechukua gari kwa sababu tunajua kuna upande wa pili pia, kama kuna firigisu fulani zimefanyika. Kama ingekuwa Country Boy kweli yuko free, angemwachia tu bana kanani bana. Hii crown ya Kajala si ipo pale mpaka leo mzee.